Maokoto. Pesa. Kwa kazi namaliza maisha yangu. Eh. Eh? Ah.
Ah, mapenzi yananifanya nakosa raha, mapenzi yananifanya najuta, yule nilodhani atanipa raha, vumilivu ana amechoka, mimi nahisi kifo kinanidai, siwezi vumilia haya walai, vipi kwake napata raha, halafu kwangu anaumiza moyo, anaumiza roho.
Atagonga saizi.
Eh, nasikia kuna mtu anagonga geti. Ni nani?
Saizi.
Mm? Au una appointment na mtu wote usiku?
Ah. Alikuwa jirani.
Mm. Hebu angalia muda saa ngapi hapo?
Saa 8 saizi.
Saa 8?
Mm.
Ah bwana, tulale, mpotezee atajua mwenyewe usiku. Vipi? Mbona unashtuka hivyo?
Mume wangu ananipigia.
Mume wako? Imekuwaje mume wako anakupigia simu muda huu?
Mungu wangu.
Hebu tuone simu. Ah.
Mbona hapokei?
Wewe uniambia mume wako amesafiri. Imekuwaje? Anapiga simu muda huu. Na amesafiri.
Ah. Mimi mwenyewe nashangaa.
Unashangaa wakati mume wako anapiga simu na uliniambia amesafiri. Sasa Sara, imekuwaje jamani? Eh. Vipi?
Kumbe kulikuwa yule alikuwa anagonga mlango ni yeye. Anatuma SMS hapa.
Hebu nipatie simu.
Tulikataa. Nakwambia yule alikuwa anagonga ni mume wako nakataa. Hiyo nini sasa inatokea? Hiyo nini? Ah. Sara. Kwa nini unafanya hivyo? Umenichoma. Hiyo ni mbinu ulipanga, umenichoma.
Sasa mpenzi wangu, usiseme hivyo. Mi siwezi kuchoma wala siwezi kutakia kibaya kikufikie. Unajua mimi nakupenda na unajua nakupenda kuliko hata mume wangu. Kile unajua. Hapa tufikirie tufanyeje basi.
Unashika mbwa wao anafoka.
Utakuwa ni mbwa wangu huyu Max. Labda ni mume wangu yuko pale nje.
Ah. Sasa mimi nitafanya nini sasa hivi hapa? Tenda wapi?
Nina wazo.
Wazo gani?
Ujifiche bafuni.
Bafuni? Awe acha mambo yako hii bwana. Bafuni mume wako akije, lazima ende bafuni akaoge. Hivi akinikute bafuni Sara, picha gani unaleta?
Mimi namjua mume wangu, akifike hawezi kupitia bafuni. Ataomba kwanza chakula, akimalize tutaingia bafuni. Kipindi atakuwa anakula, wewe unatoka moja kwa moja.
Basi tufanye hivyo. Unasikia geti na gonga?
Sasa ongea kwa chini, sema kwa chini.
Unasikia? Sasa nifanye nini?
Ongea kwa chini.
Macho yanawasifu kuona, sikio linawasifu kusikia. Licha kusikia nilosikia, ila moyo taki kuamua. Unajiuliza ni yeye tuloyapanga kupangua, unajiuliza ni yeye tuloyapanga kupangua, najiuliza ni yeye tuloyapanga kupangua.
Vipi mshikaji wangu, mbona siku sana?
Da, we acha tu hapa na kipengele mwana. Ah, vipi uko mageto hapo? Hauna kipengele chochote? Hauna kipengele? Okay, sikia.
Nimetoka safari hapa. Nipo hapa nyumbani. Sasa nampigia mke wangu hataki kufungua na nimegonga sana. Kwa hiyo nikaona mtu wa kwanza wa kumpigia ni wewe. Kwa hiyo nataka unipigie nije kutei huko hapo, then asubuhi nitajua nafanyaje.
Ah, okay, poa. Tokea nipo geto, njoo.
Okay, baridi nakuja sasa hivi mwanangu. Haina noma.
Pita, mlango uko wazi. Vipi brother, mbona usiku wa manane tena?
Da, we acha tu mwanangu. Si unajua wanawake hawa.
Niambie.
Kama jinsi nilivyokuelezea kwenye simu. Nimefika pale, nimegonga sana pale. Ukiangalia pale nimefika bila taarifa ndio. Lakini nimegonga sana, nimepiga simu lakini hajatokea. Nikaamua nikasema, ah, mwanangu, ngoja nitafute tu mwanangu nikachili kwake. Kama hivi nimekuja.
Au labda shemeji atakuwa hajalala nyumbani leo mshikaji wangu. Maana wanawake nao waga mimi wakati mwingine mimi waga siwaelewagi. Ndio maana nionaga mimi muda wote nipo single, yani nimetulia zangu, yani sitaki stress na mtu yani.
Itakuwa ngumu sana. Unajua kwa nini? Wakati ule nilipokuwa nimesimama pale getini, nilijaribu kupiga simu, lakini nilikuwa nasikia kama vile mungurumo kwa ndani. Kwa nahisi simu ilikuwepo ndani. Lakini huwezi jua kwa sababu ni wanawake. Sababu wanawake waga wana mambo mengi. Mimi ngoja nichili tu, alafu mengine nitajua kesho asubuhi.
Basi kama simu umesikia ndani wakati unapiga, manake yupo ndani amelala usingizi. Tusubiri kesho tuone itakuwaje.
Mwanangu wewe acha tu. Unapoambiwa mwanamke ishi naye kwa akili. Ndo kama hivi. Alafu kitu kingine, unajua kule tulienda mkoani. Sasa sikubahatika kumpigia simu kwa sababu nilikuwa nahangaika sana mtandao. Kule mtandao haushiki kabisa. Pia unaona jinsi nilivyowahi kurudi hivi ni kwa sababu ya kazi. Kazi hazikuenda sawa. Ina maana baada tu ya kufika kule mabosi walibadilisha ratiba zao.
Macho yanawasifu kuona, sikio linawasifu kusikia. Licha kusikia nilosikia, ila moyo taki kuamua. Unajiuliza ni yeye tuloyapanga kupangua, unajiuliza ni yeye tuloyapanga kupangua, unajiuliza ni yeye tuloyapanga kupangua.
Mke wangu.
Msikilize, msikilize.
Halo?
Wangu, samahani, simu yako nimeiona, ila nimetoka nje sijakuona.
Nimefika hapo. Nimekupigia sana simu, nimegonga sana geti. Baada ya kuona kimya, nikaamua tu nirudi. Kwa sasa hivi nipo kwa mshikaji wangu Eliki. So nahisi nitalala huku, kesho asubuhi nitarudi.
Hapana mume wangu, rudi ulale nyumbani, nimepitiliza na usingizi.
Hapana. Si unajua mimi mwenyewe nimechoka, nimetoka mkoani huko mbali. So natakiwa nitulie. Pia hamna shida. Kesho asubuhi mimi nitakuja.
Haya basi, uwahi asubuhi.
Okay, usijali, usiku mwema eh. Umesikia?
Macho yanawasifu kuona, sikio linawasifu kusikia. Licha kusikia nilosikia, ila moyo taki kuamua. Unajiuliza ni yeye tuloyapanga kupangua, unajiuliza ni yeye tuloyapanga kupangua, unajiuliza ni yeye tuloyapanga kupangua.
Karibu. Karibu mwanangu.
Asante.
Karibu.
Asante. Mzima lakini.
Macho yanawasifu kuona, sikio linawasifu kusikia. Licha kusikia nilosikia, ila moyo taki kuamua. Unajiuliza ni yeye tuloyapanga kupangua, unajiuliza ni yeye tuloyapanga kupangua, najiuliza ni yeye tuloyapanga kupangua. Ah, mapenzi yananifanya nakosa raha, mapenzi yananifanya najuta, yule nilodhani atanipa raha, vumilivu hana amechoka. Mimi nahisi kifo kinanidai, siwezi vumilia haya walai. Vipi kwake napata raha, halafu kwangu anaumiza moyo, anaumiza roho.
Nilipamisi sana nyumbani kwangu. Na nilikumisi pia mke wangu.
Asante, nimekumiss.
Vipi, unaendeleaje?
Ah, naendelea vizuri.
Oh. Samahani, nilikuja bila taarifa. Si unajua kule network. Kwa hiyo nimefika pale mlangoni jana, nimegonga sana na hukufungua.
Nisamehe mume wangu. Jana nilikuwa nimechoka, yaani hata hujasikia.
Inaonekana ulifanya kazi ngumu sana.
Jana nilifua kweli, nilifua, nilifanya usafi. Nimechoka.
Mbona hujachangamka?
Hamna, niko sawa tu.
Okay, sawa. Kwa hiyo mpaka mbwa ananibwekea muda ule, ulikuwa husikii kweli?
Eh, nilikuwa sikusikii kweli.
Hey, jana nimegonga sana geti. Isitoshe nimepiga sana simu. Piga piga na wewe. Nasikia tu ting ting ndani.
Naomba nisamehe mume wangu.
Inaonekana wewe ulilala sana, si ndio? Sasa
Mume wangu.
Yaani mimi unanilaza nje, kumbe uko na mwanaume mwingine ndani yangu.
Utaniua mume wangu. Utaniua, nisamehe.
Mwanaume mwingine ndani kwangu.
Nisamehe mume wangu. Nisamehe. Nisamehe mume wangu.
Haiwezekani unanichiti mimi.
Nisamehe mume wangu, utaniua.
Unanichitije mimi?
Nisamehe mume wangu.
Unanilaza nje sio?
Mume wangu, nisamehe. Utaniua mume wangu.
Sasa leo nikuonyeshe.
Inaonekana ulifanya kazi sana. Afadhali. Maana hivi, ngoja. Ile kofia ya nani?
Ah, mapenzi yananifanya nakosa raha, mapenzi yananifanya najuta.
Ah, kofia ni ya fundi, alikuja kumtengenezea kitanda. Naona kunakuwa sawa. Kurekebisha kitanda.
Kitanda.
Hujasahau kofia.
Ah, chaga. Ah, sasa na ile nyundo si ya kwake au?
Okay. Vipi? Mbona kama una wasiwasi?
Sawa.
Okay, basi hamna shida maana mimi hapa nimechoka. Inabidi nipumzike tu maana jana usiku mzima nakimbizana tu.
Haya basi, naomba nikuangalie maji.
Aha.
Nimechoka, tutaongea baadaye.
Okay, sawa. Kaniangalizie maji. Ah, taratibu sasa. Si kitu kabisa. Fundi. Fundi avae kofia kama hii. Kofia ya gharama sana hii. Hapa.
Karibu sana baby.
Aya, asante kipenzi changu. Vipi, mume wako yupo?
Hayupo, anaitwa kibaruani. Ndio maana nimekupigia simu. Natamani leo tuwe pamoja, tuenjoy.
Aha. Kwa siku mbili tu Sara, umetamani tuze tuenjoy? Hivi siku ile usiku mume wako angetufumania ingekuwaje?
Kiukweli mimi mwenyewe natamani. Natamani nipewe talaka ili nikuwe pamoja na wewe. Unajua vizuri mimi nakupenda kuliko mume wangu. Yaani mimi sijali.
Aya, usisahau wewe ni mke wa mtu na isitoshi mume wako alikuoa na mali. Hivi upo serious na maneno ile unaongea?
Yes, mimi niko serious, sijui wewe.
Haya, mimi nafurahi, nashukuru kwa kusikia maneno kama haya. Unaridhisha moyo wangu. Asante sana.
Asante, karibu ndani.
Thank you.
Haya, karibu.
Macho yanawasifu kuona, sikio linawasifu kusikia. Licha kusikia nilosikia, ila moyo taki kuamua. Unajiuliza ni yeye tuloyapanga kupangua, unajiuliza ni yeye tuloyapanga kupangua, najiuliza ni yeye tuliyoyapanga kupangua. Mapenzi yananifanya nakosa raha, mapenzi yananifanya najuta, yule nilodhani atanipa raha, vumilivu ana amechoka, mimi nahisi kifo kinanidai, siwezi vumilia haya walai, vipi kwake napata raha, halafu kwangu.
Karibu mume wangu. Tuna mgeni anaitwa D, ni kakaangu.
Ni mtoto wa mama yangu mdogo. Anafika leo, anatoka Kongo. Ila kwa sasa hivi tuko naye hapa nyumbani. Anakuja kwa ajili ya biashara yake. Akimalize tu anaondoka.
Macho yanawasifu kuona, sikio linawasifu kusikia. Licha kusikia nilosikia, ila moyo taki.
Kaka D.
Naam.
Huyu ni mwanamume wangu. Anaitwa Brian. Kifupi ni mume wangu ambaye nampenda sana. Kwa hiyo ujisikie uko nyumbani. Karibu tena.
Asante.
Oh. Karibu sana Shem.
Asante.
Leo mimi nimechoka. Kwa hiyo ngoja kwanza nikapumzike. Tutaongea kesho.
Ndio.
Kama nikipata muda tutaongea, kwa sasa hivi nimechoka. Sawa.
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 Macho yanawasifu kuona, sikio linawasifu kusikia. Licha kusikia nilosikia, ila moyo taki kuamua. Unajiuliza ni yeye tulioyapanga kupangua. Unajiuliza ni yeye tulioyapanga kupangua. Unajiuliza ni yeye tulioyapanga kupangua.
Hivi wewe nini umenifanyizia?
Hivi wewe unajielewa? Una akili timamu wewe? Ule ni mume wangu, unajua ni mume wangu. Ningefanyaje? Ningekutambulisha kama wewe nani? Haujui kama nakutoa matatizoni? Aya, ingekuwa wewe ndio mimi sasa, ungefanyaje?
Ina maana kunyepusha mimi matatizoni, njoo unitusi, njoo unidharau, njoo mimi sina akili, sivyo?
Usiseme hivyo mpenzi wangu. Mimi sijamaanisha hivyo. Wala sina maana hiyo. Unajua ule ni mume wangu. Ningefanyaje? Ila ni kutoa matatizoni tu. Si tutaendelea kama kawaida yetu. Mimi sione shida. Muda mwingi yeye yuko kazini. Tutabaki tuna enjoy kama kawaida yetu.
Sasa ujue umeshaharibu kila kitu. Plani yote umeshaharibu. Sasa mitaishije hapa?
Macho yanawasifu kuona, sikio linawasifu kusikia.
Kuishi hapa uniachie mimi. Yaani ile usipate shida, uniachie mimi.
Sawa. Na siku mume wako akija kujua mimi ni nani, uso wangu nitaweka wapi?
Kuhusu ile mimi sijali wala siogopi. Mimi mwenyewe natamani iwe hivyo, kwa sababu mimi nakupenda wewe. Natamani niachike huku tuishi wote, au unasemaje?
Aya, sawa, nakusikia, naweza kuondoka.
Aya, poa. Mimi niko jikoni.
Sawa.
Huyu binti anataka kunisababishia matatizo. Anataka kuniharibia kila kitu. Siku jamaa akija kujua, anaweza kunipididi hivi hivi tu. Inabidi niwe makini sana. Plani yote, kila kitu ameharibu. Niko na mipango yangu ya kufanya na makazi yangu, itakuwaje hapa? Mungu unyone, msaidie. Utaishi hapo, utaishi hapo. Anachukulia poa kawaida tu, asijue madhara yake itakuwa ni nini.
Macho yanawasifu kuona, sikio linawasifu kusikia. Licha kusikia nilosikia, ila moyo taki kuamua. Unajiuliza ni yeye tuliyopanga kupangua, unajiuliza ni yeye tuliyopanga kupangua.
Mwamu. Mambo vipi?
Safi kakangu.
Samani, nilikuwa na maswali mawili matatu hivi. Kwa sababu jana jinsi mke wangu alivyonielezea, kiufupi sikumuelewa. Hivi wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni Mtanzania. Nakulia Kongo. Wazazi wangu walienda Kongo sababu si unajua maisha tena hiyo. Kutafuta maisha, biashara. Mimi ni Mtanzania.
Okay. Na umekuja hapa kwa sababu gani? Yaani nini maana ya ujio wako?
Shemu, najua nikwambie kitu. Najua maisha hii bila kupambana hauwezi chochote. Kuja kwangu hapa ni kujitafuta kipato. Unajua tena changamoto ya maisha. Mimi ni mfanya biashara, nilikuja hapa ndio kujishughulisha na mambo ya biashara ya kazi kazi moja mbili tatu basi.
Okay, na unajishughulisha na biashara gani?
Kiukweli mimi biashara nafanya ni vitenge. Nakuja kununua vitenge, ninge navyo Kongo, niende Marekani, si unajua tena vitenge tunapiga hela.
Oh, ina maana unafika mpaka Marekani?
Ndio, nafika Marekani na nitaka kushauri ukiwa na wewe na hela yako kidogo kidogo, njoo tuchape biashara vitenge.
Basi nitafanya hivyo kwa kuwa nishapata mwenyeji, najua utanielekeza vingi kuhusu biashara.
Ndio.
Pia ningekuomba sana wewe makini sana hapa Dar es Salaam, kwa sababu najua matapeli wapo wengi sana. So inakupasa uwe makini kwa lolote lile litakalotokea, usisite kunijulisha mimi, maana mimi ndo mwenyeji wako.
Ndio.
Na pia sijabahatika kutambua wewe unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Uncle D.
Uncle D.
Ndio.
Hey. Basi sawa Uncle D.
Sawa, shukrani.
Haina noma, mimi ngoja nijiandae basi nielekee kazini.
Sawa.
Si unajua sisi tunapiga tu vibarua, kwa hiyo ngoja niondoke.
Asante sana. Nashukuru.
Haina noma.
Mungu akutangulie.
Maelezo yote utabaki na mke wangu, kama kuna chochote nini, kila kitu nishamuelekeza.
Safi, takutunza vizuri, sio na wasiwasi.
Sawa.
Mke wangu. Mke wangu. Naomba niletee maji kidogo hapo. Oh. Kwa nini umefanya maamuzi bila kunishirikisha juu ya ujio huu? Ina maana unaona uko sahihi kweli?
Nisingeweza kufanya sherehe. Hata mimi najua na makosa kufanya maamuzi bila kushirikisha wewe.
Sasa kama unajua ni makosa, mbona umefanya?
Excuse me sherehe. Mimi mwenyewe nilikuwa sina taarifa yoyote. Nikapigiwa simu tayari kwa airport. Inabidi nimpatie address ya nyumbani.
Ina maana ametoka kwao bila hata kukupa taarifa kweli?
Ndiyo, mimi mwenyewe nilishtua tu kama vile nilivyokueleza.
Okay. Sawa. Kama uko sahihi, basi nafsi yako itakusuta. Mimi sina mengi ya kusema. Tutaona.
Mapenzi yananifanya nakosa raha, mapenzi yananifanya najuta, yule nilodhani atanipa raha, uvumilivu ananichoka,
Aya. Nikochukua.
Maji niachie.
nahisi kifo kinanidai, siwezi vumilia haya walai.
Naenda nayo tena.
Vipi kwake napata raha, halafu kwangu anaumiza moyo, anaumiza roho, anaumiza moyo, anaumiza roho, anaumiza roho, anaumiza moyo, anaumiza moyo.
Ndugu zangu, karibuni. Kama tulivyoongea kuhusu habari ya nyumba, nyumba yenyewe ndio hii hapa kama mnavyoiona. Yani humo ndani imekamilika, ina kila kitu yani, kuhusu tailizi zipo ukutani, zimebandikwa yani mpaka ukutani. Kienda chooni kule kuna flat screen, yani ndio hivyo yani. Nyumba ndio hii hapa kama unavyoiona. Iko vizuri kwa kweli, bado mpya, hata mwenyewe unaiona hii hapa.
Okay. Ina vyumba vingapi?
Hii nyumba ina vyumba vitatu na sebule ya nne. Sebule pia kwanza kubwa. Unaweza kufanya mambo yako yote ukipitia sebuleni hapo. Hata gari ukiamua na parking sebuleni.
Ama kweli wewe dalali. Okay. Unafungua hapo tuweze kuona ndani.
Kwa habari ya funguo, bahati nzuri nishaongea na mwenye nyumba akawa ameshanigea, akaniambia tu mambo ya keshi. Kwa hiyo funguo ninazo hizi hapa.
Basi unaweza kufungulia. Hii ndio nyumba. Nadhani nyumba umeipenda eh?
Ni pazuri.
Sasa hapa inatakiwa kesho tuje tulipie.
Sasa mume wangu, kwa nini hujanishirikisha juu ya hili?
Unajua hii ilikuwa ghafla eh? Alafu pale kodi imeisha. Kwa hiyo ndio maana nimeamua tu tutoke pale tuje hapa. Kwa sababu ya mazingira, ukiangalia barabara kule mbali, unaelewa. Kwa hiyo ndio maana tumekuja huku.
Sawa, lakini hii sofa hamna, bora kule. Ila ni pazuri napapenda, si karibu na kazini hapo, ni idara moja tu nafika kazini.
Yeah, ndio hicho kilichosababisha mimi nihamie huku kwa sababu barabara, kwamba nichukue magari sio nini hapa. Kwa hiyo kesho nahisi tutakuja kulipia, tunabidi tuhamie tu hapa. Sawa.
Dalali. Nyumba ni nzuri, sawa. Sasa kesho aisi tutakuja kulipia.
Basi sawa, hilo halina shida.
Wewe zingatia tu namba yako si ndio ile ile?
Ya, ni ile ile.
Basi nitakupigia.
Hilo halina shida.
Haya,
Basi sawa, natakia safari njema.
Wane. Okay, niko hapa getini basi. Ya, tokea. Haya, poa.
Mapenzi yananifanya nakosa raha, mapenzi yananifanya najuta, yule nilodhani atanipa raha, vumilivu ana amechoka, mimi nahisi kifo kinanidai, siwezi vumilia haya walai.
Mambo vipi mshikaji wangu?
Poa, vipi?
Fresh. Sasa sikia, ishu yenyewe ndo kama jinsi nilivyokupanga kwenye simu, ila nahitaji kitu kimoja. Yule mshikaji mimi simuelewi. Nenda pale maskani, mimi nitafanya kama wewe, nitakutambulisha pale kama mdogo wangu, sawa? Ukishakaa pale hakikisha unafanya vitu vya msingi, hakikisha unaniletea taarifa ambazo ni sahihi. Sijui kama unanielewa. Ishu yenyewe unaweza kukaa kama mwezi mmoja au wiki 3 hivi. Pia mimi nitaaga kama nasafiri, lakini sitoenda mbali, nitakuwa hapa hapa, nitaishi kwa mshikaji wangu Eriki. Unaelewa? Hakikisha wasijue kama wewe sio mdogo wangu. Mimi nitakutambulisha kama mdogo wangu, lakini pale sisi na mimi na wewe ndio tutakuwa tunajua nini tunafanya, kwa sababu yule mshikaji kidogo simuelewi na sijaonyesha dalili yoyote ile ya kutokumwelewa. Anaamini kama jinsi anavyoamini yeye kwamba mimi namwamini kama ni kaka yake kweli. Kwa hiyo nachokuomba wewe, nenda pale, kaa tulia, chochote kile kitakachotokea fanya kama uone, ila taarifa zinifikie. Tutajua jinsi gani tutakavyokutana mimi na wewe. Tutakuwa tunakutana kwa siri.
Sawa.
Ukifanya hivyo basi kuna zawadi yako mwanangu.
Fresh.
Mimi najua huwezi kuniangusha.
Kabisa, ni uhakika.
Poa.
Fresh, karibu.
Mapenzi yananifanya nakosa raha, mapenzi yananifanya najuta, yule nilodhani atanipa raha, vumilivu ana amechoka, mimi nahisi kifo kinanidai, siwezi vumilia haya walai.
Haina.
Vipi kwake napata raha, halafu kwangu anaumiza moyo, anaumiza roho, anaumiza moyo, anaumiza roho, anaumiza roho.
Karibuni.
Mambo vipi?
Fresh kaka.
Karibu.
Asante.
Huyu hapo ndo mke wangu.
Macho yanawasifu kuona, sikio linawasifu kusikia, licha kusikia
Kwema.
kuamua, unajiuliza ni yeye tuliyopanga kupangua, unajiuliza ni yeye tuliyopanga kupangua.
Mke wangu. Huyu hapa anaitwa Nei, ni mdogo wangu. Kwa hiyo ndo yule mdogo wangu niliyekwambia anasoma, yupo chuo. Kwa hiyo sasa hivi amepata likizo fupi, ameona bora aje hapa kututembelea, kwa sababu hawezi akasafiri hapa kutoka mkoani, kutoka hapa mpaka mkoani wakati mimi nipo hapa. So ndo maana ameamua aje akuone wewe wifi yake na pia aje kunitembelea mimi. Kwa hiyo tutakuwa naye ndani ya wiki hizi mbili, mambo yatakuwa sawa.
Karibu wifi.
Asante.
Nei, huyu hapa anaitwa Uncle D. Huyu hapa ni shemeji yangu.
Ina maana kwamba huyu ni kaka yake na mke wangu. Kwa hiyo Uncle D, huyu ni mdogo wangu.
Karibu.
Asante.
Karibuni sana.
Asante.
Basi unaweza kumuonyesha chumba cha kulala. Aha. Vipi mwanangu?
Ah, nzuri. Tunaendelea vizuri.
Vipi shughuli zako zinasemaje huko?
Shughuli mdogo mdogo tu. Namshukuru Mwenyezi Mungu tunapambana hivyo hivyo. Mdogo mdogo tu. Naona bado ni ngali tu. Nimeshanunua mzigo. Nasubiri subiria.
Kwani mzigo tayari?
Ah, shemu. Mzigo kitambo. Kitambo sana nimenunua. Nimeshafunga napika gundi hapa. Ile nabaki tu ni tiketi ya ndege. Si unajua mzigo na utuma Marekani, siende nao Kongo hapana. Unaenda Marekani mwenyewe pia anasafiri hivyo hivyo na mzigo.
Sasa kumbe tayari ushanunua na hukuniambia.
Unajua ni mzee wa mamishemishe, mara huko, mara haeleweki, si unaona? Ndio maana hivyo.
Mambo maisha ndio yanasababisha watu tunakuwa busy sana. Si unajua nilikuwa nahangaikia hii nyumba kuipata eh?
Ni kweli?
Unajua.
Ah. Yenyewe manyumba yenu Tanzania, hiyo manyumba bifari, mara 1,300,000, 300,000. Hela ndefu kabisa hiyo.
Ndio maisha yetu.
Bila kupambana huwezi ndugu yangu.
Ah, basi sawa. Mimi ngoja nikajimwagie maji kidogo hapo, maana si unajua kazi hizi.
Sasa.
Maana nanuka mjasho hapa. Ngoja nikajimwagie maji.
Haina shida.
Haya. Ah, vipi? Mbona naona ndo kwanza wanachambua mchele. Hajapika bado.
Ah, we, kwanza hapa ina njaa isha kunyuma kibao, kushielewe unachezea tu simu hapa.
Ah, dada yako naye miayusho mvivu huyu kwa kupika huyo.
Ah, we. Ah, si.
Basi sawa, maana atapika lakini muda ushaenda.
Atapika tu. Sawa sawa.
Haina noma.
Aya, asante.
Yupo ndani. Uncle D. Uncle D.
Naam, naam.
Nakomba ndugu yangu. Bana. Vipi?
Fresh, kwema?
Unalala sana kijana.
Ah, si unajua tena ni jana usiku nililala muda umeenda kabisa.
Oh. Sikia sasa. Mimi nimepata dharura. Ina maana jana usiku nilipigiwa simu. Si unajua kazi zetu lakini. Kwa hiyo inatakiwa leo niwahi tu niondoke. Ina maana hapa na safari naelekea Arusha. Hivyo basi naweza nikachelewa kurudi au nikawahi. Kwa sababu wewe uliniambia una safari pia ya kuelekea Marekani. Naweza nikakuwahi au nikachelewa kwa sababu mishe zetu waga hazitabiriki. Kule naweza nikamaliza kama wiki 2 au 3.
Hizo siku hizo naweza nikatumia hizo. Kwa hiyo endapo kama nikachelewa, basi mke wangu yupo. Kama kuna chochote basi tutaongea naye. Pia kama labda utawahi kuondoka kabla mimi sijarudi, basi sisi tutawasiliana kwa njia ya simu. Ila inawezekana wewe ulisema bado upo upo.
Bado nipo sana tu.
Kwa kuwa bado upo upo, naweza nikarejea ndani ya wiki 2 au 3. Sasa kama hizo wiki 2 utakuwepo, basi nitakukuta. Lakini kama ikitokea labda umewahi kuondoka, sisi tutawasiliana kwa njia ya simu.
Sawa.
Nei mdogo wangu.
Beka.
Umekuja na bahati mbaya. Yaani unafika jana, mimi leo nasafiri. Sawa. So maagizo yote utakaoweza mahitaji nini, utaongea na mke wangu.
Sawa.
Ishi na mke wangu kama kawaida. Endapo kama ikitokea labda nitachelewa, basi tutawasiliana. Sawa. Mimi naelekea Arusha. Kakaako mi ni fighter. Napambana huku na huku, si unajua? Basi bakini salama.
Asante, nashukuru kwa kusafiri.
Umesemaje hapo? Unaona?
Nasema safari njema. Kiswahili ndio. Unajua mimi mgeni Kiswahili. Safari njema. Vipi?
Poa.
Naona unaendelea na usafi usafi mdogo mdogo. Haya, unajua asubuhi mimi na njaa. Unajua si watoto wa kiume takiwa msosi.
Sawa, ngoja nimalize kufanya usafi alafu nikapike chai.
Haya, alafu fresh. Mimi naingia chumbani huko, si unajua ofisini kule ndani simu. Alafu kimalize tunasiriana. Nao unasemaje? Nyumbangu si unayo? Wow. Mtoto mzuri. Huyu jamaa tarudi.
Sijui. Ila atachelewa.
Hivyo nadhani nikumisi. Hebu niguse hapa kwanza. Hapa unakosea. Wow. Hivi tena nilimisi sana. Hebu zunguka. Alafu unaonaje tumwekee sumu huyu?
Kumwekea nani sumu?
Sikiporokoto chako hiki unaishi nacho ndani.
Mimi nakusikiliza wewe.
Tumalize eh? Sio dhambi. Au tumuombe dua huko huko abaki huko huko ashirudi.
Bora hivyo.
Kumua utaki na maana ushampenda mimi haunipendi.
Mimi nakupenda wewe, mimi nakusikiliza wewe bwana.
Hivi.
Amelala.
Amelala. Sasa unaona hapa sio usalama na
Vampire.
Ananifanya nakosa raha, mapenzi yananifanya najuta, yule nilodhani atanipa raha, vumilivu ana amechoka, mimi nahisi kifo kinanidai, siwezi vumilia haya walai. Vipi kwake napata raha, halafu kwangu anaumiza moyo, anaumiza roho, anaumiza moyo, anaumiza roho, anaumiza roho, anaumiza moyo, anaumiza moyo. Ah.
Hivi wifi, kwani Shemdi anafanya kazi gani?
Anafanya kazi ya biashara vitenge, anatoa vitenge Kongo, analeta pa Tanzania, Marekani, sehemu mbalimbali tu. Ndio kazi yake.
Anaonekana anaipenda sana kazi yake. Kwani ameoa?
Hajaoa. Kwa nini unaulizia hivyo? Kuna shida yoyote?
Hamna shida, nimeuliza tu.
Hawa tutongoza.
Hamna, hajanitongoza.
Unajua wewe tena wifi, niambie tu kweli ni wifi yako, sinajua tena.
Hamna, hajanitongoza. Kwani vibaya?
Mimi naulizia tu.
Inawezekana labda anataka nifanye naye biashara, ndio maana nimeuliza.
Hamna shida, unaongea naye tu.
Niongee naye mimi? Wewe si ndo kaka yako umemzoea.
Hamna, usijali, mimi nitakuunganisha naye, utaongea naye sawa.
Sawa, asante.
Nipe ripoti.
Ripoti ya pale nyumbani inaonyesha dhahiri kabisa wale watu wapo kwenye mahusiano.
Kwa nini unasema hivyo?
Nasema hivi kwa sababu nilivyokuwa natoka chumbani kwangu nimemkuta yule ambaye mkeo anamuita kaka yake na mkeo wakiwa kwenye mahaba mazito sana, tena wamebebana na mabusu ya kutosha.
Ndio. Okay. Hakuna lingine?
Lingine lipo, inaonyesha dhahiri kabisa yule kaka ana mwanamke, tena sio mwanamke, ni mke wake wa ndoa, na inaonekana amemtelekeza.
Huyo mwanamke umefanikiwa kumjua?
Hapana, sijafanikiwa kumjua.
Okay. Nishapata pa kuanzia. Sasa kuna haya, kuna mawili. Inabidi wewe uende pale. Hakikisha wasifahamu kama mimi nipo Dar es Salaam hii.
Sawa.
Okay, moja. Nenda pale, mpeleleze na upate kujua huyu mwanamke ni nani ili tupate pa kuanzia. Huyu mke wake lazima tumjue. Na pili, nenda pale. Hakikisha kwanza wasikufahamu.
Sawa.
Nadhani tunaelewana. Hakikisha unafanya kazi yako kwa weledi sana. Okay, unaweza ukaenda.
Haya, uwe na siku njema.
Haya, poa.
Macho yanawasifu kuona, sikio linawasifu kusikia. Licha kusikia nilosikia, ila moyo taki kuamua. Unajiuliza ni yeye tuloyapanga kupangua, unajiuliza ni yeye tuloyapanga kupangua, najiuliza ni yeye tuloyapanga kupangua.
Kaka, kuna kitu ambacho sikielewi. Kila muda nilikuwa ni mtu wa kukaa na kuwaza. Wiki imekata sasa, upo humu ndani unalala, unaamka, yani haufanyi kitu chochote. Yaani inamaanisha hauna kazi unayofanya humu ndani. Na wasiwasi wangu ni kwamba vipi mke wako huko aliko akija kupatwa na tatizo au shida yoyote, nani wa kumsaidia? Hali ya kuwa wewe unaishi humu ndani, hauna kitu unachokifanya.
Ni sahihi kwa hiki ambacho nakiongea sasa hivi. Sikubishi kwa sababu ni maoni yako, na vile vile naona kama vile umeongea kitu cha msingi na kimenigusa. Unajua yule ni mke wangu, so hawezi akamlilia mtu mwingine shida wakati mimi nipo. Na ukiangalia sasa hivi sifanyi kazi kweli, nimetulia tu hapa. Lakini licha ya yote, hii ni mission, kumbuka. Ina maana kila kitu tayari nishakwambia kinachoendelea pale. Yule jamaa mimi simwamini na siamini kama kweli ni kaka yake. Sasa nikaona nifikirie nini nifanye ili nipate kubaini ukweli. Kwa hiyo nikaona hii ndio njia sahihi ambayo itanifanya mimi kumjua yule jamaa. Na kumbuka tayari yupo mpelelezi pale. Yule mdada, ina maana kwamba nishamwelekeza kila kitu. Na imani haitopita wiki mbili kabla sijakamilisha mission hii. Cha msingi tu tuendelee kusubiri na usinichoke. Unajua mdogo wangu hata waelewe. Ndio maana kila siku ndoa nyingi zinavunjika. Kwenye ndoa kuna mengi. Unajua huwezi kuishi na mtu ambaye humwamini. Ndoa ni uaminifu, kuaminiana. Unajua mimi mke wangu hata kidogo simwamini. Kwa hiyo nimepanga hivi ili nipate tu uhakika, nisije nikafanya maamuzi tofauti na mipango jinsi ilivyo.
Kaka, mimi nimeongea tu, sio kama nimeongea kwa ubaya, nimeongea tu kwa kama ushauri. Sio kanifikiria tofauti kaka.
Naelewa kama unanishauri. Na pia hicho ambacho umenishauri kimenigusa sana. Na ukizingatia napitia changamoto nyingi sana kwa sasa hivi. Mimi nipaswe niseme tu asante sana kwa msaada wako, maana unanisaidia sana. Toka siku ile ya kwanza nimefika pale nyumbani nagonga geti, mlango haufunguliwi, ulikuwa ni usiku. Kwa hiyo nashukuru sana. Okay. Mimi niko ndani bwana.
Kaka, mwanangu sana, sijawahi kukupinga hata siku moja.
Unajua mimi sitakiwi kuonekana onekana nje. Kwa hiyo mimi ngoja niingie ndani, inshallah kila kitu kitawezekana.
Hata mimi mwenyewe hapa nimesubiri simu ziite niingie mishemishe.
Mapenzi yananifanya nakosa raha, mapenzi yananifanya najuta, yule nilodhani atanipa raha, vumilivu ana amechoka, mimi nahisi kifo kinanidai, siwezi vumilia haya walai, vipi kwake napata raha, halafu Kwangu anaumiza moyo, anaumiza roho, anaumiza moyo, anaumiza roho, anaumiza roho.
Afadhali leo umepokea simu. Nimekutafuta sana. Fanya urudi nyumbani mume wangu. Hivi huku uliko ukipatwa na tatizo, nitaambia nini wazazi wako? Kumbuka mimi ni mke wako wa ndoa. Najua unaishi na mwanamke, ila sijui huyo mwanamke ni nani. Huyo mwanamke amenizidi nini mimi?
Ah, mapenzi yananifanya nakosa raha, mapenzi yananifanya najuta, yule nilodhani atanipa raha, vumilivu hana amechoka, mimi nahisi kifo kinanidai, siwezi vumilia haya walai, vipi kwake napata raha, halafu kwangu anaumiza moyo, anaumiza roho, anaumiza moyo, anaumiza roho, anaumiza roho, anaumiza moyo, anaumiza moyo. Ah.
Sio muda mrefu. Kwani kuna shida?
Ah, mapenzi yananifanya nakosa raha, mapenzi yananifanya najuta, yule nilodhani atanipa raha.
Sawa.
Ah, mapenzi yananifanya nakosa raha, mapenzi yananifanya najuta, yule nilodhani atanipa raha.
Naona leo umewahi.
Kawaida yangu.
Vipi taarifa?
Taarifa zipo tena zimekamilika, lakini kuna mtu maalum nimemwandaa kwa ajili ya hizo taarifa.
Mtu tena?
Kwa sababu yeye ndo anawajua wahusika na ana taarifa zote kuwahusu wao. Ngoja tuone na tumsikilize nini anasema.
Unajua misheni hii haitakiwi afahamu mtu mwingine.
Najua, lakini ili upelelezi wangu ukamilike, huyo mtu ni muhimu sana kwenye upelelezi, kwa sababu nilishawahi kumuona akiwa na yule binti ambaye tunamfuatilia, wakiwa wamekaa wanapiga story. Niliona ni njia rahisi na ni njia sahihi kumtumia huyo mtu ambaye atakuja hapa kwa ajili ya taarifa zaidi.
Ah, mapenzi yananifanya nakosa raha, mapenzi yananifanya najuta, yule nilodhani atanipa raha, vumilivu hana amechoka, mimi Nahisi kifo kinanidai, siwezi vumilia haya walai. Vipi kwake napata raha, halafu kwangu anaumiza moyo,
Huyu ndo yule mtu nilokuambia.
anaumiza
Anaitwa Recho.
anaumiza moyo, anaumiza roho, anaumiza roho, anaumiza moyo.
Bila shaka wewe ndo Blai. Niko sahihi?
Hata hujakosea.
Unamjua Sara?
Ni mke wangu huyo.
Huyu wanaomuita Uncle D unamfahamu?
Ni shemeji yangu. Okay. Unataka kusema nini?
Shemeji yako. Kingine, pole sana kijana. Najua ndoa yako ina changamoto kubwa sana. Na sababu ya kuwa ndoa yako na changamoto ni huyo unaomuita Uncle D ambaye ndio shemeji yako. Ndio sababu ya yote. Kwa sababu huyo shemeji yako wewe ndiye anayetoka kimahusiano na mke wako. Na kingine, huyu mnayemuita Uncle D ana mwanamke tayari kashamtelekeza. Isitoshe anaishi nyumbani kwako na ana mwanamke kamtelekeza. Na huyu mwanamke kiguu na njia kila siku kuhangaika, kutangatanga, kuhangaika kwenye magenge ya watu. Na juzi hivi ninavyoongea nilimfukuza, nilimtoa bado kwa sababu amekuwa ni tabia mbaya, amezoea kunikopa kila siku. Hivi ninavyoongea na deni la mwezi mmoja hajanilipa. Alafu nakuja yule ni shemeji yako. Ho. Pole sana. Lakini ukijua kwamba anayeharibu ndoa yako ndo huyo shemeji yako. Wewe umemfungia ndani ukijua yule ni shemeji yako, lakini yule sio shemeji yako. Yule ni mume mwenzio ambaye mnashia mke huyu mmoja. Kwa hiyo kuwa makini sana na ndoa yako. Taarifa yangu ndio hiyo tu. Mwana, siku njema. Bye.
Anaonekana ni mcharuko sana. Unamwamini?
Ndio namwamini licha ya ucharuko wake. Lakini niongezee kitu hapo. Siku nilokuwa nafanya upelelezi wangu, nilimwona yule dada Sinda akiwa na huyu binti wanazungumza. Ndio kilichonishawishi mimi kumfuata huyu binti nimuulize kuhusu yule dada, na akanielezea kila kitu kuwahusu wao. Kwa na imani maelezo yake umeyasikia na umeelewa.
Umebahatika kufahamu anapokaa huyo dada, mke wake na Uncle D?
Natambua anapoishi yule dada, napajua vizuri sana. Lakini naona maelezo yake na yangu hayana utofauti. Kila kitu ulichoniagiza nimekitekeleza tena kwa wakati.
Oh, vizuri sana. Well done. Tutawasiliana.
Mr. Robbie, Robbie Master.
Na
Boss the boss.
yes. Kunywa kijana, kunywa.
Mtu mkubwa.
Vitu vidogo sana hivi kwangu.
Najinjoi nikiwa na wewe kila mara.
Safi. Na utaenjoy zaidi na zaidi.
Napata vitu kama hivi, vitu vizuri. Tayari kila kitu.
Tayari kila kitu.
Kila kitu nishamaliza mishe yote.
Cheers basi. Cheers.
Boss the boss. Alafu na hapa naongea na wewe. Niko nyumbani kwake. Naishi naye na mume wake. Afu ajabu, mume wake ameshamtambulisha kama mimi ni kaka yake na Sara. Donc mimi namuita mume wake Shemu na yeye ananiita Shemu. Mwamu.
Okay.
Pale pale pa mwamu yake toke mimi napanda.
Kwa kweli Uncle D,
Naam.
kwa hichi ulichokifanya, kwenye ile pesa ambayo ilikuwa imebaki nitakuongezea mara mbili yake.
Ah, mashallah. Tano hii. Boss the boss, Robi the Robi. Robi Master. Ndio maana nakupenda sana wewe.
Ongeza bia, ongeza. Kwani zimeisha?
Mudumu.
Hii hapa bado. Fungua, ongeza.
Ai bado. Leta tano hapo.
Ongeza, ongeza, ongeza.
Alafu nikwambie kitu.
Wewe unasema.
Tafuta mishe nyingine kama hii. Unajua mimi ni mzee wa mamishe. Alafu na njoo kazi yangu niipiga kweli kweli. Hii hapa tayari nimemaliza.
Oh. Safi. Nitakuongezea mishe nyingine.
Sasa vipi kuhusu maokoto?
Kuhusiana na pesa usijali. Tutaondoka wote hapa mpaka benki tuna kabisa.
Ya benki tena, wewe uniambia nije hapa nipate pesa yangu inakuwa benki tena.
Usijali. Ngoja nimpigie basi mfanyakazi wangu aje.
Wewe nakuamini. Shukrani.
Mapenzi yananifanya nakosa raha, mapenzi yananifanya najuta, yule nilodhani atanipa raha, vumilivu hana amechoka, mimi nahisi kifo kinanidai, siwezi vumilia haya walai, vipi kwake napata raha, halafu kwangu anaumiza moyo, anaumiza roho, anaumiza moyo.
Wewe ni nani? Na kwa nini nimekuita nyumbani kwangu kutaka kuja?
Mimi ni msamaria mwema tu. Kwa hiyo usijali, utanijua muda sio mrefu. Bila shaka wewe ni Sinda.
Ndiyo. Mimi naitwa Sinda. Umelijuaje jina langu?
Unapitia changamoto kubwa sana katika ndoa yako. Yapita mwezi sasa, mume wako hayuko nyumbani. Na hivyo mpaka sasa ninavyoongea hivi, una changamoto kubwa sana ya kimaisha. Ukweli sio ukweli?
Ni kweli.
Mume wako yupo nyumbani kwangu.
Nyumbani kwako?
Mume wako anatembea na mke wangu mimi.
Hivi Unawezaje kuruhusu mwanaume uishi naye ndani kwako ingawa unajua kabisa umeoa?
Pointi ya msingi, ndio maana nimekufuata wewe. Kuna kitu nataka niongee na wewe. Kama jinsi unavyohangaika katika ndoa yako, ndoa yako imekosa amani, ndivyo nilivyo mimi. Hata mimi ndoa yangu haina amani. Hivyo basi, sababu iliyosababisha mimi nikutafute wewe ni kwa sababu wewe uko ndani ya mpango wangu.
Kivipi?
Vizuri sana.
Ah, mapenzi yananifanya nakosa raha, mapenzi yananifanya najuta, yule nilodhani atanipa raha, vumilivu ana amechoka, mimi nahisi
Huo ndo mpango wangu. Kama utakuwa sawa, utanitafuta. Kwa heri.
Mimi nahisi kifo kinanidai, siwezi vumilia haya walai. Vipi kwake napata raha, halafu kwangu anaumiza moyo, anaumiza roho, anaumiza moyo, anaumiza roho, anaumiza roho, anaumiza moyo, anaumiza moyo.
Uncle D. Safi sana.
Macho yanawasifu kuona, sio ninawasifu kusikia.
Wewe unamjua huyu?
Licha kusikia nilosikia, ila moyo taki kuamua. Unajiuliza ni yeye tulioyapanga kupangua.
Sala, unakumbuka kuna siku nilikwambia nitakuja kufanyia kitu kibaya sana? Huyu ndo mimi na mimi ndo huyu, na maanisha kwamba huyu ni kimvuli changu mimi. Unakumbuka nilikwambia nini kipindi hicho? Kwa nitakuonyesha. Samahani kwa kuchelewa. Pia nimeitika wito wako. Naomba uniambie.
Kweli baby, nilikuwa nakutafuta sana. Baby, unanipenda kweli?
Sala, ni swali gani unaniuliza hilo wakati unajua mimi nakupenda? Mimi nakupenda. Vipi, kuna tatizo?
Ndiyo,
Niambie.
na mimba yako.
Sasa Samahani Sara, hebu rudia. Unasema
Nina mimba yako.
Wewe una mimba yangu mimi? Ah, asante Mungu. Safi. Ah, kuna kingine tena?
Hapana.
Hamna? Sawa, basi tuweze tukarudi nyumbani.
Haya, sawa.
Karibu mpenzi wangu.
Asante.
Karibu sana, ingawa umenikuta niko peke yangu hapa, wenzangu wameenda kunywa chai hapo kama ntilie.
Nadhani ila nyuso. Nilikuwa kuomba hela ya kutoa mimba.
Sara, hivi unachokiongea unajisikia kweli?
Nadhani usanisikia.
Yaani umekuja kuomba hela ili ukatoe mimba. Kwa sababu gani sasa?
Siwezi kulea hii mimba wala kuitunza kwa sababu hauna hela. Sio mimba tu, na mtoto je? Nataka hela nikatoe mimba.
Sikiza nikwambie mama mtu, uamuzi unaotaka kuchukua huo utakuja kugharimu hapo baadaye. Lakini Sara, mbona unataka kuvunja ahadi yetu? Tumeahidiana vizuri, tutafika mbali. Sasa mbona unataka uniache peke yangu? Nini tatizo? Niambie. Kama pesa mbona napata, najichanga, nafanya kazi hizi za kufyatua tofali za block hapa. Eh?
Unanipa au nipe?
Nakupa.
Nipe.
Ila sio kwa muda huu. Kwa muda huu kwa sababu hatujapewa bado, tunafanya kazi. Naomba basi rudi nyumbani nimalizie kazi hapa. Nitakuja nikupe. Ila nakupa hela sio kutolea mimba. Nakupa hela sababu ya matumizi ya nyumbani. Sawa mama?
Sikiliza nikwambie. Wewe sio saizi yangu tena. Hii ni kama taarifa nakupa. Na écoute-moi très bien. Unisikilize kwa makini. Nina mwanaume ambaye ana hela. Sio wewe tena. Hula ataweza kunitunza mimi, hata mtoto ule tamzalia. Yaani wewe unisahau. Na usikae ufikirie kama kuna mtu ana mimba yangu. Hayupo. Naenda kuyatoa na hela yangu mimi. Sitaki hata 200 yako. Sijui unanielewa?
Sara, hapo sijakuelewa mamangu. Shida inakuja wapi mama?
Wewe tu niambie tatizo nini?
Nishakwambia tusichafuane. Sitaki tena kuwa na wewe. Kwa heri.
Lakini Sara. Sara, sikiliza. Nitakuja nikufanyie kitu kibaya wewe maishani mwako mpaka hautakuja kunisahau mpaka unakufa. Fresh, wewe nenda. Lakini nampenda huyu jamani. Unakumbuka? Haya. Basi ndio hichi hapa.
Mapenzi yananifanya nakosa raha, mapenzi yananifanya najuta, yule nilodhani atanipa raha, vumilivu hana amechoka. Mimi nahisi kifo kinanidai, siwezi vumilia haya walai. Vipi kwake napata raha, halafu kwangu anaumiza moyo, anaumiza roho, anaumiza moyo, anaumiza roho, anaumiza roho, anaumiza moyo, anaumiza moyo.
Nakuuliza sijakuelewa kwa sababu yeye anaongea wewe kimvuli chake.
Mimi kimvuli chake. Wewe. Eyo. Nimeshamaliza kazi yangu.
Inamaanisha wewe ulitumwa?
Maokoto mosolo. Pata pesa. Unasemaje? Maokoto. Pesa. Kwa kazi namaliza maisha yangu.
Mapenzi yananifanya nakosa raha, mapenzi yananifanya najuta, yule nilodhani atanipa raha, vumilivu hana amechoka. Mimi nahisi kifo kinanidai, siwezi vumilia haya walai. Vipi kwake napata raha, halafu kwangu anaumiza moyo, anaumiza roho, anaumiza moyo, anaumiza roho, anaumiza roho, anaumiza moyo, anaumiza moyo.
Siku za mwizi na 40.
Kazi? Kazi gani unayoisema hapa wewe? Kazi ya kutembea na mke wa mtu tena ndani kwake. Hivi ulikuwa unafikiria kweli mumewe akijua inakuwaje? Eh? Kazi ya kuhatarisha maisha yako. Unasema kazi, kazi, kazi. Hivi unajitambua kweli we kaka? Kuwa serious na maisha. Unamtelekeza mke na watoto nyumbani kwa sababu ya kazi zisizokuwa na maana. Huo ni upuuzi. Huyu si dadako? Haya, mchukue uende naye. Ni dada yako. Unakaa ndani na mtu, unajifanya mtu mwema, kumbe ni mjinga kabisa. Tena ujitambui. Mbebe dada yako mwende. Si upo kazini? Na huyu ni dada yako kweli? Mbebe uende. Hayo sio maisha. Kuwa makini na maamuzi yako.
Mume wangu, Haya ndo maisha uliyoyachagua? Haya ndo maisha uliyoyachagua? Ni sawa, kwa kuwa umeyachagua wewe mwenyewe. Umenitelekeza mimi na watoto wangu. Umesababisha nimekuwa na madeni mtaa mzima. Nimeuza simu zangu kwa sababu ya kulipa madeni. Alafu sasa nasema kazi. Kwa kazi gani? Kwa kazi ya kuuza urembo uliona sio kazi?
Hebu mke wangu, jaribu kunielewa mke wangu. Mimi nilikuwa kikazi mke wangu. Nilitumwa mimi.
We mbwa wewe.
Acha kuongea hivyo basi.
We nyoka wewe.
Nisamehe.
We panya wewe.
Nisamehe mke wangu.
Kuanzia leo nisikuone nyumbani kwangu. Niache mimi na watoto wangu niishi kwa amani.
Ha? Hebu bro, jaribu kumuelewesha hisi. Mke wangu nisamehe.
Wewe.
Nisamehe mke wangu.
Kuanzia leo nisikuone nyumbani kwangu. Niache mimi na watoto wangu niishi kwa amani.
Hebu naomba nisamehe.
Na nyumbani kwangu usikanyage.
Bro.
Blaza, msaada wangu umeishia hapa.
Okay.
Huwezi kuendelea na mambo mengine.
Shukrani.
Nahisi misheni yangu imekamilika. Uwe na siku njema.
Okay, asante.
Ah, mapenzi yananifanya nakosa raha, mapenzi yananifanya najuta, yule nilodhani atanipa raha, vumilivu hana amechoka. Mimi nahisi kifo kinanidai, siwezi vumilia haya walai. Vipi kwake napata raha, halafu kwangu anaumiza moyo, anaumiza roho, anaumiza moyo, anaumiza roho, anaumiza roho, anaumiza moyo.
Kila mtu atavuna alichokipanda. Kama umepanda mahindi, usitegemee kuvuna miogo. Wewe ni mwanamke mzuri sana, ilitakiwa uzuri wako uwe hivyo hivyo mpaka kwenye akili zako. Ona sasa, umeingia kwenye mtego wa kipuzi sana. Je, unahisi unacho cha kujitetea hapo?
Naomba nisamehe mume wangu. Nitakueleza kila kitu.
Usijisumbue, kwa sababu hauna kitu chochote kile cha kuniambia ambacho mimi sikijui. Kila kitu nakijua. Haina haja ya kupoteza muda wako kwa kujieleza. Hivyo basi, kilichobaki wewe nenda nyumbani, chukua kila kitu kilichokuwa cha kwako pale.
Usiseme hivyo mume wangu. Naomba nisamehe. Nitakueleza kila kitu, siwezi kuficha. Nisamehe mume wangu.
Bila shaka nadhani umenielewa. Niache na maisha yangu.
Usiseme hivyo mume wangu.
Kwaheri.
Mume wangu. Mume wangu.
Mapenzi yananifanya nakosa raha, mapenzi yananifanya najuta, yule nilodhani atanipa raha, vumilivu hana amechoka, mimi nahisi kifo kinanidai, siwezi vumilia haya walai. Vipi kwake napata raha, halafu kwangu anaumiza moyo, anaumiza roho, anaumiza moyo, anaumiza roho, anaumiza roho,
Jamani. Umefichwa unanidanganya mimi.
anaumiza moyo, anaumiza moyo.
Naenda wapi mimi?
Mapenzi yananifanya nakosa raha, mapenzi yananifanya najuta, yule nilodhani atanipa raha, vumilivu hana amechoka, mimi nahisi kifo kinanidai, siwezi vumilia haya walai. Vipi kwake napata raha, halafu kwangu anaumiza moyo, anaumiza roho, anaumiza moyo, anaumiza roho, anaumiza roho, anaumiza moyo, anaumiza moyo. Mapenzi yananifanya nakosa raha, mapenzi yananifanya najuta, yule nilodhani atanipa raha, vumilivu hana amechoka, mimi nahisi kifo kinanidai, siwezi vumilia haya walai. Vipi kwake napata raha, halafu kwangu anaumiza moyo, anaumiza roho, anaumiza moyo, anaumiza roho, anaumiza roho, anaumiza moyo, anaumiza moyo.
Vampire.
Mapenzi yananifanya nakosa raha, mapenzi yananifanya najuta, yule nilodhani atanipa raha, vumilivu hana amechoka, mimi nahisi kifo kinanidai, siwezi vumilia haya walai. Vipi kwake napata raha, halafu kwangu anaumiza moyo, anaumiza roho, anaumiza moyo, anaumiza roho, anaumiza roho, anaumiza moyo, anaumiza moyo. Najuta, yule nilodhani atanipa raha, vumilivu hana amechoka, mimi nahisi kifo kinanidai, siwezi vumilia haya walai. Vipi kwake napata raha, halafu kwangu anaumiza moyo,